Lazima mimi akirudi. Mshenzi wewe.
Mama! Nini?
Unamkimbia na?
Eti unamkimbia nani? Nikukimbia ili iweje? Mimi natembea kwenye matembezi yangu, ghafla tu tumbo la kuhara limenikamata. Ndio nikawa nagonga gonga hodi hapa, wenyewe wamenichunia, hawataki kunifungulia mlango wao. Nikukimbia ili iweje? Unalabii na mimi? Wewe askari polisi ama mimi na wewe tunadaiana mpaka nikukimbie?
Nisikize nikwambie. Nimekutana na yule shoga yako yule asiyeishia urefu. Yaani eleweki mbele wapi nyuma wapi na hamueleweki wote, afu vitu vya watu mahodari kuchukua. Nishampa taarifa ile, naomba nikufikishie taarifa kwa sababu muhusika nimekuona. Naombeni mniletee vitu vyangu. Tena sana sana wewe ambaye umekuja kuchukua vitu vyangu. Naomba unirudishie vitu vyangu.
We, mdole kidole na jicho. Kidole na jicho bibi, sawa eh? Tena ushike adabu yako na ikukamate vizuri. Usinichukulie mimi kama wewe unaoweza, sawa eh? Alafu Lucy, tuheshimiane. Tuheshimiane, usinijazie nzi. Mimi ni chizi kuliko wewe Lucy. Mimi ni chizi.
Wewe chizi eh? Wewe chizi eh?
Nini sasa shogangu?
Wewe chizi eh? Wewe chizi hivi wewe unanifahamu vizuri? Unanijua vizuri mbele ya vitu vyangu wewe? Yaani umekuja pale kwa sura huruma tena yaani hadi perfume ukaomba. Leo unakuja kunijibu nini?
Hebu legeza mkono kwanza. Sawa? Shogangu, huu mwili wa mapenzi, huu mwili sio wa ngumi. Sawa? Kama wewe kweli unaweza ngumi, wewe ni bondia, kaombe mapambano kwenye majukwaa ya ngumi ukapigane. Kuna huyu Francis Mauga sijui, kuna Twaha Kiduku, una huyu bondia wa juzi juzi tu ukapigane naye.
Wewe unasikia? Umenisikia?
Shoga, mwili wa mapenzi huu.
Uniondolea mapenzi yako. Nitakuvua ile wigi uonekane kama nyani, makeup yako haijakaa haijatulia hiyo. Utaaibika hapa mbele za watu wewe.
Lakini shogangu, tuliza basi kidogo shogangu. Mbona unataka kunifedhesha shogangu?
Sio kukuvezesha. Nisikize nikwambie. Huu mkono nitakumaliza. Naomba unirudishie nguo yangu. La sivyo.
Shogangu, mbona unapayuka? Tena una bahati wewe mwanamke, ningekuvuruga mweupe kama papai bichi. Hivi unavyojiona wewe na mimi unaweza kusimama na mimi wewe? Mwanamke flat screen, unataka chogo. Kwani nimekuita mpumbavu nitoka?
Nyo.
Nlab Innovation Academy inatangaza nafasi za masomo ya Information Technology kwa ngazi ya certificate na diploma kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha 4, kidato cha 6 na chuo NTA Level 3. Chuo kipo Kinondoni Vijana jijini Dar es Salaam. Zaidi ya kusoma, mwanafunzi anapewa nafasi ya kuanzisha mradi wa kiteknolojia pamoja na kupatiwa mentor wa kumwongoza. Pia tunamsaidia mwanafunzi kutafuta scholarships pale anapohitimu. Tupigie leo 0677 071 486 au 0744 100 231 au tembelea tovuti yetu www.nia.ac.tz.
Shida. Shida.
Nani?
Shida, shida, shida.
Tabu nini?
Shida. Shida, nipe pole mwenzako.
Kuna nini? Kuna nini? Shogangu njoo hapo, usitoke mwaga mchele kwenye wenge.
Avikaliki.
Kwanza kaa unipashe.
Avikaliki. Sikai.
Shogangu naomba ukae.
Nakwambiaje sikai? Nilichokifanya huko mtaa mzima. Wamejua mimi nani.
Kwani ni vya moto havikaliki?
Shosti kaa.
Ah?
Kaa.
Ana mimi sika ushanitia moto. Wa moto ulio wa moto babu, nipashe.
Basi kaa tuyaongee ninapokuambia mimi nimejaa hapa. Basi kaa basi, mbona unanichosha na wewe? Mimi nimekuja kwa ajili yako wewe, unanichosha, nitaondoka.
Tabu umenigia mizuka, tabu umenisisimua. Naomba unipashe. Wa moto unaliwa wa moto babu. Umeelewa?
Napokuambia hapa mimi hapa nimejaa, niko hapa natamani muda wote nitapika.
Si uniambie Tabu, mbona jamaa unataka unikondeshe?
Si ndo kae, si ndo kae, au nitaondoka fubu wangu niondoke nao.
Ah, lete ubuyu. Lete ubuyu tukungunye.
Huko nilikotoka mtaa pili. Nimelianzisha vagi, hamna mtoto aliyesimama. Nimemshika, nimemkunja huku, shosti nimekutana kile kimwana Isaya kilichokosa haya cheupe kama papai bovu.
Nani shogangu nani? Nipe. Nani?
Hichi kilichokosa madanga cheupe cheupe kama papai bovu.
Huyu mtoto kimpuliza kafa.
Huyo huyo shosti.
Huyu Lucy.
Nimemkunja. Nimemkunja shosti nililoanzisha huko. Watu wote wamesimama, mji wote umefanya hivi.
Usiniambie shogangu.
Watu wewe mwanamke nyonya, nikamwambia ndio hili.
Usiniambie shogangu.
We, oh, nikamtia hapa. Unasemaje? Sijui nini. Watu wewe, nikaja danga lake. Oh, mwache, sijui vipi.
Pia kuna simu yangu ndoka niushia kidogo, halina hela, nimetumia buku.
Usiniambie kwa hiyo umemkanyaga vizuri, umempiga, umemfinyanga finyanga.
Shosti niliyoyapata pale yameniumiza moyo wangu. Moyo uko hivi. Hivi.
Yapi tena shoga yangu? Mbona unataka unitie seke seke la moyo? Yapi ya shoga yangu?
Kwanza nisipopata ukweli wote kutoka kwako shosti, mimi na wewe kwanza leo tunaachana kwanza kwa stand by, kaa mbali kidogo watu wa mita.
Unamaanisha nini?
Shosti unagonolea. Nakuja baba, unagonolea. Baba hiyo gonolea cha mtoto una kaswende mdogo wake huyu.
Shoga yangu.
Baba una big 4 unit 4K una goma zito la mjini lisobebeka. Baba unagoma na ukimwi.
Mie shoga yangu ukimwi nimeutolea wapi?
Hayo ndio nimeyapata huko na nimaleta hapa. Shosti wewe unao na mimi nakutenga.
Kwa hiyo Lucy ndiye amekwambia hayo yote?
Yote kama nizao unajikojolea.
Ah, mie huyo.
Yote kwako wewe, na ndio maana sengenge tembea, mbona mimi nasikia kama harufu za choo, kumbe sio harufu za choo. Nani? Wewe unajibaraguza, sio mimi, sio nani? Ah, sielewi utakuwa wamefungulia fungulia vyoo kumbe wewe.
Ah, shoga yangu, usilolijua sawa na usiku wa giza. Kweli nimeamini yule mtoto hasidi kiwembe. Yule mtoto ana uwezo kweli umbea. Si bora haya kwangu madogo ya kwako shoga yangu.
Aya.
Yaani umeona umevaa dela, lakini hapo nakwenda kwa mweupe jinsi alivyoniambia.
Unataka kuniambia mimi kanigia kwangu mimi mwingine? Mimi ni musu nini? Mimi nimekuja kwanza mali kijora.
Na ushahidi juu kanipa, na ushahidi juu.
Aya.
Na ushahidi juu.
Yapi? Yapi haya, tafuta mapya yapi? Kwa sababu wewe nimeshakupea kwako na nataka kutafuta kwangu na kwangu mimi, si ndio?
Sawa, unamjua ile danga lako lile ulikuwa unamtana ni Shababu, unamjua ile danga lako?
Ndio namjua.
Kanipa sababu gani nimeachana naye? Anasema we gogo. Mtaa mzima wanajua.
Ah! Mama yangu, mama yangu.
Ka.
Unanionaje?
Hebu
Unanionaje? Unanionaje?
jikalishe bado jikalishe shoga bado.
Ngoja ngoja kwanza, unanionaje? Mimi gogo.
Hiyo trailer bado kuchakaa.
Ameniwasha, amenikuna. Mimi gogo. Wakati mtu anakimbia naye box nani mwenye mtu anakimbia naye ameshikia hivi. Sirudi, sirudi. Anakimbia mimi gogo.
Acha. Sasa nyingine shoga yangu. Nasikia goma la mtaa. Sio lile vizuri. Nasikia bodaboda wote walipanga foleni mpaka wanakuchukulia beti au kupo mahali kwenye foleni ya maji.
Hey! Kwa hilo sipingi. Hilo kweli sipingi. Ndio kwanza mwenyewe napanga foleni wote. Sasa mimi nitaondoka vipi nitembea na mguu? Mguu huo kutembea na mguu. Huu.
Kwa hiyo hiyo ni tabia yako shoga yangu.
Hatua moja boda boda. Hatua pili ghetto. Mimi hiyo sipingi, tafuta lingine.
Acha hiyo tu shoga yangu.
Tafuta lingine.
Lakini naomba shoga yangu usimwambie mtu. Eti nasikia wewe una kifafa. Na ukidondoka hauamki mpaka utoe mzigo. Shoga yangu alichoniua sasa ile Lucy. Ameonyesha na ushahidi, sijui kuna siku hicho kifafa kilikupata baada ya kudondoka kifafa sio ukainuka ukachia mzigo. Sasa ndo aka screenshot ule mzigo wako baada ya kuinuka kwenye kifafa chako. Ule mzigo shoga yangu una mahindi mazima mazima na maharage. Sijui shoga yangu ulikula kando afu hujatafuna au mashine yako mbovu haitoboi.
Yaani kishafikia hatua hiyo amenipiga ni picha.
Wewe acha.
Kanipiga mimi picha, kanipiga selfie mimi. Jamani siku nilina kuhakikisha ndugu yangu nilikula nyama, siku nilikula nyama.
Mzigo wako Facebook sasa watu wana like wanaongeza comment.
Sinakumbuka vizuri siku hiyo mimi nimepiga zangu nyama roast, nimeweka Royco mchuzi mix, nimeweka nini na tulikula wote mara mwisho mimi na wewe. Huyu ananitafuta nini mimi huyu mwana Isaya?
Nakumbuka shoga.
Mimi ninakula kande. Kande nimekula mimi mashine, nimekuwa mashine mimi ya kusagia gogo.
Mpaka nikajiuliza, ah, shoga yangu wala nakufikishia kama nilivyopewa.
Wewe?
Nimekufikishia mazima kama nilivyopewa. Kama ulivyonifikisha mimi na wewe ndio hivyo hivyo.
Hivi ananitaka nini mimi Lucy?
La uchungu alisauliki. Mkuki kwa nguruwe. Eh? Ukimnyoshia mzao kidole kimoja hivi, vitatu vinakugeukia mwenyewe. Alafu shoga yangu, cha kustajabu sasa hivi mitandao ya kijamii yote, sijui Instagram, Facebook, WhatsApp, sijui naniliu matango, sijui manini, mitandao yote ya kijamii, mzigo wako ndio umetrend. Sasa hivi watu wanaulike tu. Wanaulike.
Ndio maana nimekuta katika TikTok hii mtandao mpya TikTok.
Eh.
Ah, naona kama mimi, yani TikTok naona kama mimi, narudi nikajifanya kama nimezima, kumbe mimi yule kwangu.
Kwa nani shoga yangu?
Hivi ucha upa anatakia nini? Ndio ameongea hayo ama unaongea kwa sababu nimekwambia una kaswende
Kama Lucy alivyokuwa mshenzi, kaniambia yule anataka ukausha upeleke Sabasaba wa maonyesho.
Mimi kwangu mimi.
Mzigo wako unakuwa maonyesho Sabasaba. Msimu ujao ujipange Sabasaba utakuta mzigo wako na unaandikwa mzigo wa tatu.